Hatimaye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wameweza kutoa maamuzi kuhusiana na shauri ambalo klabu ya Simba waliweza kuliwasilisha hapo juu ya uhalali wa mchezaji wa klabu ya Yanga Mohamed Damaro. Muda huu unavyozungumza naye tayari shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wamekwishaweza kutoa kitu ambacho kimeweza kuamuliwa juu ya shauri hilo. Sasa ni kitu gani ambacho shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wameweza kukitoa kuhusiana na shauri hilo ambalo klabu ya Simba waliweza kuliwakilisha pale? Undani wa taarifa hii tutakuja kukujuza na kusogezea moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Lakini kabla sija kusogezea, ili nawe uweze kufahamu kile ambacho TFF ameweza kukisema na kukiweka wazi, naomba nikukumbushe jambo moja na la kimsingi kabisa. Kama wewe hii ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi hapa halafu bado haujasubscribe channel yetu ya Bongo Vibe TV, basi nikwambie kiukweli kabisa, wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi tunakuhabarisha na kukujuza moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa ili usiendelee kupitwa na hizi taarifa zetu zote mpya za kimichezo, swala ni jepesi kabisa mwanafamilia wangu. Hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo, hakikisha unakwenda kutani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Ukishafanya hivyo, wewe utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kupata kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tunakuhabarisha na kukujuza moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Hautakaa kuwaza tena utajipatia wapi taarifa mpya za kimichezo, bali utapokea notification moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi ya kwamba tumekushaweza kukusogezea taarifa mpya ya kimichezo. Na jukumu lako mama linasalia kuwa jepesi kabisa, ni kwenda kutazamia hiyo taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tumekujuza na kukuhabarisha moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na kama wewe tayari umekushaweza kusubscribe channel yetu, sasa twende kazi tukaangazie kuhusiana na hiki ambacho nimeweza kukujuza hapo awali. Kama ninavyofahamu, klabu ya Simba waliweza kupeleka shauri lao pale kwenye shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF juu ya kuoji uhalali wa mchezaji Mohamed Damaro, ambapo anatumika ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kama mchezaji mzawa. Sasa kwenye taarifa ambayo shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF ameweza kuitoa muda huu kwenda kwa umma, inasomeka ya kwamba kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF imetupa shauri la klabu ya Simba kuhusu uhalali wa mchezaji Mohamed Damaro Kamara. Simba waliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga uhalali wa usajili wa Kamara kwa madai unaifanya Yanga kuwa na wachezaji 13 wa kigeni badala ya 12. Klabu hiyo ilidai usajili wake umekiuka kanuni ya 62 ibara ya kwanza ya ligi kuu pamoja na kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Kamati katika uamuzi wake ilisema usajili wa Kamara hauna dosari kwa vile hawabanwi na kanuni zilizowasilishwa na klabu ya Simba. Uamuzi kamili wa shauri hilo utatumwa kwa mlalamikaji ambaye ni klabu ya Simba. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano wa TFF, Aprili 2, 2026. Hiyo ni taarifa ambayo TFF wameweza kuitoa kwenda kwa umma kuhusiana na majibu yao juu ya kesi ya klabu ya Simba ambayo iliweza kuipeleka pale juu ya uhalali wa mchezaji Mohamed Damaro. Bila shaka klabu ya Simba wameangukia pua kwa kile ambacho walikuwa wanakiamini pengine wangeshinda, na klabu ya Yanga wameweza kuibuka na ushindi juu ya kesi hii ambayo ilikuwa inaunguruma kwa masiku kadhaa. Hivyo Mohamed Damaro ni Mtanzania halali kabisa kwa mujibu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kama taarifa inavyojieleza hapo. Na maoni gani mwana mchezo wangu kuhusiana na hiki ambacho nimekujuza sasa hivi? Tuandikie kupitia sehemu ya comment, bila kusahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu.